Maana unapofanya kazi hii usijifikirie wewe, lazima ufikirie na kizazi kinachokuja baada yako. Na kile kizazi kikija kiseme hapa kulikuwa na watu ambao dishi halijayumba. Nasema kiongozi lazima ufikirie miaka 50 mbele yako au mpaka miaka 100 mbele yako kama Yesu hajarudi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchakato wa kuhamia Dodoma. Tulipanga mchakato huu uanze mwezi Novemba. Samahani, uanze mwezi wa 10 kwa makao makuu kuhamia ya idara kuhamia Dodoma. Na ule mchakato wa makao makuu ya idara kuhamia Dodoma uwe umemalizika ifikapo mwezi wa Novemba. Na Disemba mwanzoni ilikuwa ni hatua ya pili ya ofisi ya askofu mkuu, makamu askofu mkuu, katibu mkuu na mweka hazina mkuu nao kuhamia Dodoma. Napenda kuwajulisha kwamba mchakato huu umekwenda vizuri sana kama ulivyopangwa. Kweli mwezi Novemba idara zote zilikuwa zimehamia Dodoma na idara zimepata ofisi Dodoma kubwa sana kuliko zilizokuwepo hapa na nyingi sana kuliko zilizokuwepo hapa. Kwa hiyo wengi wanaona wamepata promotion na wana raha sana. Jamani, haleluya.
Amen.
Na kweli ilipofika Disemba tarehe 6 kazi ilianza rasmi kufanyika kutoka makao makuu ya Dodoma.
Amen.
Na tunashukuru sana kwamba tulipokwenda Dodoma, askofu wa jimbo la Dodoma na kamati yake na waangalizi wake wametupokea vizuri sana. Idara ya elimu pale kuna mageti mawili sasa hivi. Kuna geti la kuingia CBC na kuna geti la kuingia makao makuu. Kwa hiyo unapokuja makao makuu utajifunza baadaye, usiingilie CBC. Kuna barabara kabla ya CBC, unakuja moja kwa moja ndio unakuta geti la headquarters, kuingia headquarters. Kwa hiyo hatuingilii Bible School, tunaingia moja kwa moja kwa kule nyuma. Jamani, amina. Tuna geti letu wenyewe. Tunashukuru wachungaji wa Dodoma wametupokea vizuri sana. Na kama mnavyofahamu, kazi ya kuhama sio nyepesi, sio rahisi, na hakuna vitabu vilivyoandikwa jinsi ya kuhamisha makao makuu ya kanisa, wala hakuna masters wala PhD zinazotolewa. Kwa hiyo you do it and you learn as you go. Jamani, haleluya.
Amen.
Mengine tumepatia vizuri, mengine tumekosea kosea. Basi ndio hivyo malena wa kuhamisha. Maana mimi sikuwepo ilipokuwa Mbeya, sikuwepo ilipohamia kule nani Arusha, wala sikuwepo ilipokuja hapa. Lakini nashukuru Mungu tunaye kaimu katibu mkuu na kaimu mweka hazina mkuu. Yote haya katika mtu anaitwa Dr. Magnus Muiche. Yaani nawaambia ukweli ndugu zangu bila kutia chumvi. Kama liko kanisa duniani limepata makamu askofu mkuu ni TAG. TAG tumependelewa na Mungu. Maana katibu mkuu alipoondoka na mweka hazina naye alipoondoka ofisini, kichwa kilikuwa kinauma, hivi itakuwaje? Sasa katika kipindi hiki cha miezi karibu 7 sasa, Ofisi zote hizo jumlisha ya umakamu, ofisi tatu ziko ndani ya mtu mmoja. Tukampa na Mwenje kwa msaidizi wake finance. Jamani, amina. Tukampa nani Douglas Moss kwa msaidizi wake ukatibu. Na waambie ni ukweli, na ninyi wote ni mashahidi. Hakuna kazi hata moja ya makao makuu ambayo imelala au kupungua katika kasi yake. Kazi zote zimekwenda, na kila kikao tulichoagiza hiki kifanyike, hiki kifanyike, hiki kifanyike, na zaidi ya tulivyoagiza, huyu mzee ameratibu mambo yote na ndege imetua Dodoma kwa salama kabisa. Kwa hiyo napenda sana nitumie hafla hii kumshukuru sana mzee wa busara, mzee wa hekima, mzee wa maarifa, mzee wa ufahamu, Dr. Magnus Muhiche kwa kuratibu zoezi hili vizuri sana. Yaani jamani, nasema vizuri sana. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini kipekee napenda nimshukuru sana ndugu yetu Rogers na Mwenje ambaye ndiye kaimu finance. Unajua kuhama kunahitaji mahela, na sio mahela kidogo. Tulitakiwa tutafute wataalamu wa kuja kubomoa meza zote za hapa. Tulifanya tathmini ya furnitures zote moja moja kujua ipi iendelee na ipi iwe condemned, kwamba haifai kwenda kwenye sura mpya ya Dodoma. Na akasimamia ile assessment na ushirika wake na Namwenje na ndugu yetu Douglas. Na yote atahitaji pesa kwa ajili wataalamu kuja kuassess furniture moja moja kitaalamu. Jamani, amina. Maana unaweza ukaiona kwa nje iko vizuri, kumbe ndani imeoza. Halafu uanze kupaki zile furniture zote kitaalamu ili utakapozifunga Dodoma zirudi kwenye hali yake original. Halafu baada ya kupaki utafute usafiri. Zimekwenda tripu tatu karibu na nusu za fuso tani 7. Jamani, Bwana sifiwe. Mpakie ile mizigo tena kitaalamu na umpate dereva atakayeendesha nini kitaalamu. Halafu ufike Dodoma uanze kupakua zile furniture moja moja kitaalamu, uanze kuziunganisha kitaalamu na uzipange kitaalamu. Ilichukua wiki 2. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kushusha, kupanga, kuzirudishia na kuziweka kitaalamu mahali pengine, mahali. Alafu baada ya hapo ite watu wa usafi wafanye usafi wa hizo furniture kitaalamu. Yote hayo mahela, jamani, amina. Ilibidi tufanye assessment ya kuona je, staff wote tulionao Dar es Salaam jengo la ghorofa 4 watahitajika kwenye jengo la ghorofa 3, 2 tu, jamani, amina, za makao makuu. Ufanye assessment, nani unamhitaji, nani unafikiri kule tunaweza tukafanya kazi kwa pungufu ya staff waliokuwepo Dar es Salaam. Jamani, amina. Kwa hiyo kufanya zile assessment na kuona na kufanya survey, maana unaweza kufikiri wote wanakwenda na wewe, kumbe wengine wanataka kubaki Dar es Salaam. Ufanye survey kwa mtendaji kazi mmoja mmoja, alafu ufanye uamuzi. Yote haya yalihitaji utaalamu. Mzee huyu na mzee na Rogers na mzee na ndugu yetu Douglas Mosi Na watendaji kazi wengine wa makao makuu wakafanya hizo kazi, mzee wetu Panja, jamani Bwana Yesu asifiwe, zote za assessment. Na wakati tunafanya hivyo tukapata tena madhira nyingine, mhasibu mkuu naye akaugua, akatakiwa kwenda kufanyia operation Moshi. Kwa hiyo akawa mwezi mzima na yeye hayupo ofisini. Jamani Bwana asifiwe sana. Lakini nataka nimjue ndugu zangu, tunapoagana leo, baba huyu Dr. Muiche na mshirika wake mzee na Mwenje na Douglas na watendaji wa makao makuu wote kwa ujumla wamefanya kazi nzuri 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 ya ajabu sana. Unda kamati Dodoma ya kuwatafutia sasa makazi kila wale wanaohamia Dodoma, sio wanataka kupanga nyumba mpya. Kwa hiyo ikawepo kamati Dodoma pia kutafuta nyumba za kupanga. Kwa hiyo mtumishi anapewa, wewe chagua mwenyewe kulingana na uwezo wako. Kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Jamani amina. Kazi sana. Na unajua kuhama ni kuhama tu. Wanasema any change, whether good or bad, with it come a sense of frustration, anxiety and sometimes disappointment. Jamani amina. Kwa hiyo kushughulikia hayo ma frustration, ma disappointment na nini, kuhama sio kitu rahisi. Mimi nakumbuka nilipokuwa napiga gharama za kuhama, mimi nilipoanza kanisa nilikuwa niko nakaa Mwembe Songo. Nilikaa Mwembe Songo miaka 7, chumba kimoja na sebule. Mwaka 92 mpaka 94 Mungu akanisaidia nikajenga nyumba pale Morogoro, Falkland. Nilipomaliza kujenga nyumba ile tukaamua sasa mke wangu akawa anasema bwana nyumba imeisha tuhamie. Mimi nasema subiri kwanza, kule kwenye chumba nataka tubadilishe rangi fulani. Anaambia bwana tuhamie, namwambia subiri. Kwa tumekaa kwenye danadana 6 months. Nyumba imeisha, lakini mwanaume huyu nafikiria sasa nikihamia kule nitakuwa mbali na kanisa, hakuna gari, tutakuwa tunatembea kwa mguu, saa moja kutembea mpaka kuja kanisani, na wakati ule daladala hamna. Akaniambia wewe unashinda huko mjini, hujui tabu za huku, ngoja mimi nitakukomesha. Siku moja nimesafiri, nimeenda nchi za nje, nikiwa huko naambiwa bwana, unaporudi usirudi Mwembe Songo, mimi nimekwisha hamia, niko Falkland.
Je, umekuwa ukijiuliza upate wapi mahali tulivu pa kupumzika hasa ukiwa jijini Dar es Salaam na huku ukiwa na wakati mzuri na Mungu? Shalom Hotel ni suluhisho lako. Ipo barabara ya Morogoro, karibu kabisa na kituo cha mabasi cha mwendo kasi cha Argentina. Ni hoteli nzuri na ya kisasa na yenye kukupa upepo mwanana unaovuma kutoka mwambao mwa bahari ya Hindi. Wahudumu wake sasa ni nadhifu na wenye hofu ya Mungu. Vyumba vyake vyote ni self-contained pamoja na air condition. Cha kufurahisha zaidi, gharama zao ni nafuu kabisa ukilinganisha na hoteli zingine. Kwa habari ya kifungua kinywa na chakula cha mchana, ondoa shaka, kwani wahudumu wapo makini na wanaijua kazi yao ili waweze kukuhudumia. Kwa mawasiliano piga simu namba 0677 344 918.
Jamani Bwana asifiwe. Kwa kuhama sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Lakini napenda kutoa taarifa kwenu kwamba tumehama idara zote, tumehama watendakazi wote wa makao makuu na tupo Dodoma shwari kabisa, amani kabisa. Wa intellectual healing wamekwisha pata healing, wa psychological healing wamekwisha pata healing, wa spiritual healing wamepata healing, wa social healing wamepata healing, wa physiological healing wamepata healing. Na nakwambia tuko Dodoma salama kabisa. Jamani amina. Sasa kidole kimoja hakivunji chao. Tunatambua kazi ya kuhama imefanywa kwa ushirika na watu wengi sana. Ndipo tukakaa tukasema lazima tufanye hafla Dar es Salaam ya ibada ya shukurani. Tuwashukuru ndugu zetu wa Dar es Salaam na Pwani.
Makao makuu imekaa hapa kwa miaka karibu 28 mpaka leo. Tukaona turudi tuwashukuru kwa ushirika wenu kwanza katika kufanikisha TAG kuhamia Dodoma. Jamani, Bwana asifiwe. Tunawashukuru sana nyote kwa maombi yenu. Tunawashukuru sana nyote kwa ushirika wenu. Na tunawashukuru sana wote kwa misaada ya hali na mali, na hata kututia moyo kwa message, hata kwa simu, hata kwa email. Lakini pia tukaona turudi tutoe taarifa kwenu mchakato mzima ulivyokwenda. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini tatu, turudi tuwashukuru kwa kukaa nasi hapa Dar es Salaam katika miaka hii 28 vizuri sana, kwa upendo, kwa amani, kwa utulivu na ushirika mkubwa sana ambao tumeupata kwenu nyote katika miaka yetu yote ya kukaa hapa. Lakini pia tuchukue nafasi hii kuwaambia jamani, tupo Dodoma, karibuni sana Dodoma. Nasema tupo Dodoma, karibuni sana Dodoma. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana wazee wetu wa imani. Nimefurahi sana kuona mzee wangu Titus. Huyu ni mzee mzalendo wa TAG. Pamoja na afya yake kuteteleka, lakini kwa tukio la leo amejitia moyo, amejikongoja mpaka amefika. Asante mzee kwa ushirika wako. Mimi nilipokuwa hapa Dar es Salaam nilitangaza kwamba muda wote nikiwa makao makuu ya TAG mchungaji wangu atakuwa Titus na kanisa langu litakuwa la Ilala. Maana niliona niwe na kanisa nikiwa hapa ambalo naliita nyumbani Dar es Salaam. Jamani, haleluya. Ijapo sijaenda kusali pale mara nyingi, lakini yeye alikuwa anajitambua kwamba lolote likitokea kwa askofu, mchungaji hapa ni mimi wa askofu. Na leo furaha yangu ni kumuona yuko hapa mchungaji wangu. Kwa hiyo mchungaji wangu, ushirika wangu pale sasa ndio umekwisha, na hamishia Dodoma. Ukipata muda unipe barua ya safari. Mimi naamini sana juu ya kuwajibika. Jamani, amina. Unipe barua ya safari. Namshukuru sana mzee wangu Yusuf Mbelwa kama mjumbe wa bodi ya wadhamini, wao ndio wanasimamia mali zote za kanisa. Amehusika sana katika michakato mbali mbali ya kuhamia Dodoma. Namshukuru sana mzee wangu Kaminyoge, mama yangu Ruthi, mzee wetu Sasali pamoja na mama, na mzee wetu Daudi Mwakajinga ambaye mara kwa mara ananipigia simu kunihamasisha na kunitia moyo katika uongozi wa kanisa hili. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Wazee wa imani tunawashukuru sana kwa kutuombea, kututamkia baraka na kushirikiana nasi. Naomba tuwatambue wazee wetu hawa ambao